Guys, Karangu wa Muraya haamini that bibi yake ameweza kupata chali mwingi. Okay, ex-wife ameweza kupata chali mpya ambaye ana mumpeleka hata picnic. Sijui kama mnajuanga jina picnic. Millennials wana understanding hii picnic. Ni kaa kupelekwa date. Imagine sasa Triza mamake Muraya hata riaria onto the corridors. Hata pigwa na kutu tena. Sahi ako na chali who is taking responsibility over everything. You know, Karangu alikuwa anafurahia wakati huyu mama alikuwa anateseka. To an extent hadi alikuwa amemwambia siku moja ati aende akakufe. Ukaha Karangu wa Muraya. Mbona unakuanga hivyo? Of all the people, wewe ni ule mtu tunajuanga wewe ni dwanzi, hutawahi kuwa mwelevu because mbona ulikuwa unafanyia bibi yako madharau hivyo? Mtu amekuzalia watoto watatu, amekupatia womb, akakuzalia watoto watatu and you cannot appreciate, you cannot respect the mother of your children. Enyewe Karangu ni arĩ gathĩna. Aya, hata mimi nimekubaliana na nyinyi. Sasa kuna picha ambazo zinaweza kumuuma zaidi, na mi nasema aendelee kusokotwa, aendelee kuwekwa maji because sasa haamini that Triza amepelekwa picnic. You know, this is beautiful. Triza is going to picnic. Hey, how interesting it is because hii mapenzi tulikuwa tumeitekia for granted. Mtoto wa yenyewe ameteseka, alafu unajua Karangu hakuangi romantic. Sasa huyu chali ambaye Triza amepata ni so romantic, anampeleka dinner date, na hizo ni zenye tunaona kwa kamera, zenye hatuoni kwa kamera because kuna places anapelekwa, anaenda anafanyiwa massage. Oh my God! Imagine Triza anaenda anafanyiwa massage na Karis analipia hii massage. How beautiful is this? Because hakuwahi pata hii, hakuwahi enjoy hii. Alafu the most interesting thing, because mimi na mimi information naendeanga from the source. They are planning for a ruracio and they are planning to co-parent together because hii ndivyo ilifanyika. There is a sad story yenye ilifanyikia Karis. For those who do not know about this, Karis bibi yake alikufanga in an accident. Aliweza kupata car accident but walikuwa wamepata watoi. So Karis is taking responsibility of our watoi, but unajua ukilea watoi without that particular mother figure, saa zingine inakuanga ngumu, huanga inakuchatishia. So Karis ame take advantage of this particular moment to beg and to ask kindly Triza aweze kuwa that particular mother figure kwa hawa watoi ili because you know mwanaume ukilea to dem kuna place inafikanga inakuwa over contradicted because saa zingine a father cannot be able to know the pattern behavior and how to handle these particular emotions of a teenager girl. Hiyo ni kitu tumekuwa tukiongea hapa for a moment. Kama kuna stage inahitajingi mama zaidi is the teenage side. Hapa watoto wanatoka primary wanaingia high school. Hapo ndipo muzazi mama huanga anahitajika kwa maisha ya msichana sana sana sana, so that you can be able to guide her emotionally. Oh, leo mi nasikia hivi, nasikia hivi, for you to just know. Na hapa ndipo na si ati nachomea shoshos. Ah, ah. Unapatanga mtoto anakuanga mzuri akilelewa na shosho, but akifika to that extent ya kutoka primary aingie secondary school, hapo ndipo mtoto ambaye analelewa na shosho most of the time. Sisemi ati wote ni huanga inafanyika hivi, but unapatanga most of the time hapa ndipo huanga anaanza kumisbehave, kutoka toka nje, all of a sudden she is, yani mambo huanga inafanyika, na sio kwa watoto wote, it is some of the cases which is not the most. So hapa ndipo Karis amesema, oh, kuna huu dem amekuwa akikapitia na ni mrembo, na the reason is hakuna mwanaume anakwanga amemuappreciate, so they have opted out to do what we call a honeymoon relationship. Honeymoon namaanisha aje?
Is a place whereby two parents who have their own children comes together to enjoy life together because they have experience on themselves. So hii relationship, because haikuangi complicated, inakuanga so easy somehow. Inakuanga easy. Hakuna relation simple. Hiyo na watu ambiane, there is no one. Kukwaruzana mtakwaruzana, but yao ni what we call the honeymoon. Mimi nisikae kutu sana na wewe usikae kutu sana, tutuangane, alafu watoto wetu wasimiss kitu yoyote. If I need to talk to a father figure, Karis ako hapa because Mr. Taban aka Karangu wa Muraya, yeye alijifanyanga kimojore, kazi ako huko tu kutangatanga, anataka kuonekana kwa social media venye yeye ni mtu mzuri, but behind the scenes hata hiyo time hananga hiyo time na watoto wake hananga, haijawahi kuwa. I know Karangu tries to prove a point every day. Karangu isipokuwa umsikia kuna mahali ameenda kujieganithia, kueganithia, eh? Anaenda kuuza sera venye yeye anakuanga mtu mzuri, tuchange. Na si ati nasema kuchanga ya Karangu haikuangi poa. Ah. By the way, hapo anafanya kazi mzuri, wacha tupatie mtu flower zake. Mahali popote nasikianga ameenda akachanga, I appreciate and say that is a good thing. Na mimi sijai pinga mahali ambao wameenda kusaidia, sijai. Kuna watu huanga wanasema, "Oh, maybe kuna kawizi fulani inafanyika kwa hiyo do, sijui kwa nini," but mi huanga naiangalia on the other side, nasema, "Oh, kama hangekuwa hizo do bado hazingepatikana." So hata kaa ameiba, kuna kidogo imesaidia that particular family, it doesn't matter. Ile shida nakuanga nao Karangu ni venye anakuanga ame disrespect familia yake, anakuanga ameiweka into pieces and he doesn't care. Yeye ni don't care. Ukimwambia, "Oh Karangu, can't you see on how you can do this particular relationship become better?" Oh my God, jamaa anaanza kusema, "Oh, enda ufanye hivyo kwako, mimi usikuja kuni advertise." Nakumbuka huu ni ule narcissist. Jamaa analianga kwa social media ni kama amekosewa, kumbe ni yeye amekosa. Okahaha, Karangu, kuja hapa. Very bad. How of you? Mbona unakuanga hivyo? Of all the things. But ile kitu imenijazz leo ni kuona Triza akipelekwa picnic. Hiyo nao imenifanya nikasikia la ndani ya roho because it has never happened. Hajawahi pelekwa picnic place yoyote, but this time round amepelekwa picnic, akaambiwa, "Eh, mama, tuingie hapa a coffee date." Najua watu wengi hamjawahi pelekwa coffee date, ndio mnashangaa, "Hey, what is this particular thing that Tony is saying about coffee date?" Najua hamjawahi pelekwa hiyo coffee date, but imagine kuna a girl toto mwenye ameambiwa, "Oh, umeteseka kwa hii maisha for the longest, sasa it's your time to enjoy." Na mi nataka kuambia mtu, kuna watu wako huku nje, they don't even treat themselves because wanasema, "Hey, mashida ni nyingi, I have to do this and this for my kids and this and this." At least take that particular opportunity kidogo tu, especially on Sundays, because najua Sundays wengi wenu ndio mnapatanga that particular ka free opportunity. Ukitoka church ama kama huendangi, ukitoka tu hiyo place, just enda ujitreat, useme, "Hii nimejinunulia mimi personally for me to enjoy, not for anyone else, not for showing off. Hii nimejiletea tu kujiambia asante," because hata yeye aisee, si umeng'ang'ana in this particular street. Najua hii mambo haikuangi simple. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umefanya juu chini, upande upande, ujaribu kuona kaa italeta namna tu, uone kaa itajaribu kukua in a certain way, but imekataa. My guy, this is the time. This is the time for you to shine, not other time. Kuna msee fulani nilikuwa nimecheki on a YouTube channel, alikuwa amesema if people can normalize kujitreat, Hatuwezi kuwa na hizi stress tunakuanga nazo kibao. Unapata kila msee amebebanisha ma lot of information because hata hajai jitreat. Like majuzi nilikujanga nikajiuliza, when is the last time nishawahi amua niende vacation, paying vacation for myself? Nilikuja nikagundua zero, zero time. But I always do it for my fam. I let them enjoy. I don't know, mi huanga najaribu hata kwenda to those particular vacation. It doesn't work for me. Nasema, oh, si leo, on that particular day nasemanga nikaa niko off. Najipatanga niko busy doing other things. It happens. Mi sijui kwenu kaa nyi huanga mnapata that particular chance to go out there and start enjoying life the way it needs to be enjoyed. I don't know. But to me, kwangu ni kaa inakaanga opposite. Sijui ni mimi ni mtiaji ama ni hii huanga ina happen. Whatever happens, happens. And we cannot judge it. Hatuwezi kaa hapa tena tuanze kusema, oh, look at you. Why are you doing it in this particular whole manner? Why? Why are you doing it in this particular way? Uh-uh. It's time to change. Guys, see you.